Agira huyu hapa, kama ni umaskini pia, yani angekuwa maskini leo ni kwa sababu pia ya amejitoa sana ka. Kwa hiyo tunao wanahangaika kama hivyo mlivyokuwa Pwani. Nilimwambia Agira, Agira, nataka pointi 6, timu na kuachia wewe huko. Anasema mkuu, niko Mlandizi na wasubiri. Nikamwambia nahitaji pointi 6. Mungu jalia, siku ya kwanza nafuatilia mpira mkashinda. Ananipigia nikamwambia nimeona, hongera. Tukakamiwa kweli mechi ya pili. Maana sasa hivi kila mechi tukicheza kuna watu wanazicheza ili sisi tupoteze point. Nikamwambia mkae. Nimshukuru sana Agira na wenzako. Mpango mkakati ulitengeneza kambi vizuri, vijana walifurahi, kila kitu nilikuwa nasikia, na matokeo yake ndio haya. Kwa hiyo mimi sina jambo kubwa leo, nimewaita. Sio kwamba mechi zingine mtakazocheza sio muhimu, hapana. Hii mechi ni muhimu mno kupata pointi 3, kwa sababu huyu anataka kutufuatafuata, tunampiga gap la pointi 6. Tushughulike na huyo Ken Gold. Sisi nataka Ken Gold awe atatafuta mwenzake wa kupanda na sisi, sisi tuwe top. Kwa hiyo mechi ilikuwa iwe Jumapili, eh? Sasa Jumapili ni tarehe 20 na ngapi? 29, 28. Kuna uwezekano wa sisi kuomba mechi isogezwe kwa sababu tarehe 29 rais anawasili hapa na uwanja wa kutumia Mheshimiwa Rais kuhutubia ni Nyamagana tarehe 30. Kwa hiyo sidhani kama wale watu wa uwanja wanaweza tarehe 28 tukachezea alafu wakatengeneza majukwaa tarehe 29. Kwa hiyo kamati ya mashindano tuombe ule uwanja wa Kirumba hapana, sisi tunacheza kwenye uwanja wetu. Kwa hiyo muombe. Muombe. Jambo la rais ni kubwa, wenyewe lazima waelewe tu huko kina Kasongwe kwamba bwana tarehe hiyo kutakuwa na ziara Mheshimiwa Rais na uwanja huo tunautumia. Maandalizi yanaanza tarehe 28 na 29, 30 unatumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akishaondoka tu, kwa hiyo 30 tunaanza kuutengeneza na Jumanne, Jumatano tucheze. Sawa eh? Tunachezea uwanja wetu. Lakini kupitia ziara ya Mheshimiwa Rais nimemwagiza mkurugenzi aboreshe sasa na uwanja, geti lile pale libadilike vizuri, liwe na taswira. Kule mageti ya nyuma pale tuna, kwa sababu watu watapitia kule nyuma yale mageti yataanza kufunguka na nini. Wale wafanyabiashara nishaongea nao jana, wataacha wazi maeneo yale, watu watapitia kule nyuma, angalau na mabadiliko mengine mengi yatafanyika kwenye vyoo na nini. Ujio huu na nyie mjiongeze hapo ili uwanja wetu uendelee kuwa mzuri. Kwa hiyo nimewaita kuwaonyesha kwamba pamoja na shughuli zangu zote mapenzi yangu yako kwenu kwa timu ya Pamba. Nikasema mimi sijanywa chai leo nyumbani, nimesema nitakunywa chai na nyie hapa, lakini ili kuonyesha serious yangu kwa ajili ya mchezo ujao, mkishinda nimeleta hapa niwakabidhi milioni 5 kwa ajili ya hamasa. Msonjo, usiulize sasa hizi ni mpaka mzee tushinde, nimewapa hamasa. Au mzee tutaikata katikati tutoe draw. Ni kushinda tu, lakini ninawapa ni hamasa. Lakini utaratibu wetu mnajua, Tegeta anaelewa. Wakati mwingine nikitoaga Nikitoa 3, kuna moja inaenda kwa benchi la ufundi. Kwa hiyo na hiyo tutawekea utaratibu, lakini nawapa leo milioni 5. Hebu nimeweka hapo kwenye drawer, kwenye kabati langu. Letee. Na wakabidhi ni hamasa kwa timu yetu ya Pamba shilingi milioni 5, na hasa mechi iliyopo mbele yetu na hawa Biashara United ya Mara. Wanasema wanajeshi wa mpakani. Kazi ya wanajeshi wa mpakani ni kulinda mipaka. Watulinde wao, sisi tushinde mechi. Wao waendelee na kulinda mpaka. Na kweli wako mpakani, lakini mpira ni wa kwetu sisi na ligi kuu tunaitaka. Kwa hiyo mechi hiyo ni kufa na kupona. Tupate pointi 3. Sasa hivi tunawazidi pointi 3, tuwazidi pointi 6. Na wakabidhi hizi. Kaifanyie kazi. Ni hamasa tu. Nawatakia kila la heri. Hamjawahi kuniangusha.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.